All right, kwa sasa JB, we're going into a second topic ambapo tunaongea kuhusu strip clubs.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Where are they so popular? Why have they become so popular? That's the first question.
Cause wenye wameinvest na hiyo biashara menenyewe, wacha tudu hiyo kitu juu inashika mayouth.
Madam, umeshasikia kuhusu strip clubs?
Huwa naisikia lakini sijawahi kuiona.
Unasikia huwa ni nini unasikia?
Kudansidansi huko ndani wakiwa uchi, kulewalewa kidogo, na mambo mengine huko ndani.
Na kadhalika.
At some point, me, I think why those ladies are stripping is because they need money. Na unajua kasa hii Kenya uchumi imekuwa mbaya for sure. So wengi, most of them do it for, okay, there are some who do it for fun, there are some who do it for money.
First, I'll oppose. It's not the youths who are frequenting these places.
Thank you very much.
Because the strip clubs, you pay a lot of money. Yeah, the people who frequent these places ni wazee wenye pesa.
Mababa.
Mababa. Yeah. I would love to also add on his point. These ladies do it for the money. And the people who have the money, they need entertainment. So this is a customized business for a particular elite group in the society.
Hizi strip clubs zimekuwa so many kwa sababu ya yani kuna reluctance ku reinforce ile kitu kama tuseme hivi sheria na personalities. No wonder vile brother hapa anasema, no wonder unapata old men ndo anaenda pale, yet very young girls ndo anaenda kustrip.
Kwa nini hawa mababa mnasema wanaenda kwa hizi strip clubs?
Mababa wanaenda pale kwa sababu maybe mtu ako na stress kwa nyumba, unaona, anaingia kwa nyumba inakuwa ni cock-ups between him and the wife ama him and the children, so yeye anatafuta somewhere to go and relax.
Mi siwezi enter, lakini nikiona nimekosa namna naruka huko.
Are you married?
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu sema hiyo statement tena.
No, I'll not repeat it.
Na msitoe hiyo, mtamletea shida kwa nyumba.
No, I don't have husband, I don't have anything.
Maybe there's someone
I don't have a boyfriend.
The truth. Yeah, no money. What? Okay, unataka nikule nini?
No.
Na kuosha nguo, unaweza kwenda kuosha nguo, si kuna wamama wa kuosha nguo.
Hiyo ni sawa.
Ama tuuzie tomato.
Ama utuuzie nyanya na sukuma hapo nje.
Imejaa. Business imekuwa too much. Serikali mbona watupei sisi kazi?
Compare.
Let me give you an example. Yeah, me, I go to town saloons, whereby they have haircuts, unisex saloons. Yeah, those ladies you meet there, they are at work mchana hapo wanasonga. Go at night, find them where they are. Yeah?
Yeah.
The life today is very hard, whereby you find people working on 2 or 3 jobs. Yeah? So atakuwa hapo morning, usiku ataruka hiyo job. Juu anajua hii ni ya kushikilia.
Pika, I have my friend there. Nimejaribu kumconvince. By the way, I'm a salon but mwa siendagi. Nilijaribu akaniambia, "Okay, sitaenda. You pay me, unanilipia nyumba, unanilisha, unanisomesha watoto."
Ana kazi ingine.
Hakuna job.
Ana kazi ingine.
Amejaribu kupeleka mabarua kila ofisi. Hakuna kazi.
That means she's educated.
And hold on.
Yeah, amemaliza from university.
Wow, how's her lifestyle?
University.
Yeah.
How's her lifestyle from the stripping?
That's how bad it is.
Aya, analipa nyumba yake smart sana.
Ana drive kabisa.
Anasomesha watoto. Na ana drive a car. Mi ndio huyu niko hapa. So,
But unajua kitu number one, hakuna kusema ati there are no jobs in Kenya. Kazi ziko, but unapata sisi wale tunatafuta kazi, tunatafuta white collar jobs.
It's that time again.
Yeah.
Rabbit.
Tunafanya collab na Rabbit. I can't rap, but I can sing.
Kaka Sungura.
Ukiumwa na meno, wow wow wow, hapana ngoa.
Oh my goodness.
Yeah. Peleka Magego Dental Hospital.
After siku refu ya wax ni poa kurelax. Kuna wale hufanya kwa hao, wengine kwa club. Kuna wale kwa club, wengine kwa strip clubs. Ndio hizo zingine zina service na TV kubwa kubwa. Strip club huchangamsha na wasichana wa super super. Machali husema mtani na bo wanaenda kutoa stress, wacheki mademo wakivua nguo hata kama watagusa. Labda kama una tension na wife na anakusumbua, itajaa obvious mali kuna action ndio, hata kama kwa gate kuna pesa ya kiingilio. Ndio maana ziko popular sana kushinda bar. Sijui niende club sahi ama niende strip club. Seti na fight kabisa na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
Uko kwa matatu unakula maviatu na maviazi na ma chips na nani tomato sauce.
Aki JB, please. Just stop it. It's torture. Just stop. Kaka Sungura doing what he does best.
Yo.
Some people just stick to what you do. What do you do? Anyway, Kwa sasa tuendelee na mada hii.
Ziko hata mpaka saa hizi katikati ya estates. Ye tunapata hapo hivyo ndo mali youth mali saa kama home pub. Home pub na mean kitu like 100 200 meters from where you live. So unaenda tu pale, yet ndo hizo zina happen. So some of us hatuko pale kupenda kwetu, si ati tumeenda hapo kuona strippers or anything. Yet unapata someone else akikuja pale anakuconfuse, anasema "Wewe umekuja hapa ajili ya ma ladies."
The idea is not even why we go there. The idea is why don't they eliminate this and push them to the area yenye wanaona ni convenient kwao, because even if you say it's illegal, it happens.
Okay.
Yeah.
But what does that say about us, that these strip clubs are illegal, lakini sisi kama society we still keep going to them kwa sababu iko na clientele?
Kitu ya kwanza unaweza sema ni gava iko at fault, sababu hao ndo wanaallow hizi vitu. Ni wanajua ni illegal, but they are not doing more kustopisha. Sahii pale tumefika sahii kwa society, anything is acceptable. Pale sahii tumefika. So hata ukiambia mtu ati hiyo strip club ni mbaya, yeye haoni ni mbaya. Tumefika hiyo point.
Au ukisema hivyo, can we ever redeem ourselves basi? Can we bring that back, that innocence? How do we save our future generation? Hawa watu saizi wana grow kwa hizo maesto.
We can never. It will be very hard to ati turudisha the society back to where it was before. Kina siku za kina madha zetu, kina siku za our shoshos, that will never happen.
Daddies wanaenda hapo. So do you think these daddies, husbands, maybe, I don't know, the wives are to blame. Amekuja kulala amevaa t-shirt ya Kimbo, scarf ya Kibaki tosha,
Yeah.
Pia hiyo
stockings.
Stop.
Yeah, inachangia.
inachangia tena sana, 'cause ka we as a lady you are married, ko unaweza try to get a good way of welcoming your husband back home, akuwe na conducive environment to come to, then sioni reason yake ya kuenda outside.
This started even times akina Sodom na Gomorrah. Yeah, it has been there. Yeah, it is engraved in us, the sin. Yeah. So I think it's not about redemption. It's about how do we try to minimize these things.
Me, I don't think so. Kwa sababu now, for example, me, I have a kid, tunatembea naye, anaona tu picha za nude ladies wako hapo nini, wamezibandika bandika everywhere, unaona? By the time ana grow up atakuja na atajua this is a strip club. By the time amefika tuseme around hivi 10 11 hivi, ama hata as young as 6 years, ataanza kusikia ile na mabeste zake, hii club wasichana waendaga huko, anaanza kutoa toa nguo, unaona? So na mtoi, unajua nini, mind yake ina grow, so ita develop tu hivyo hivyo akijua hii ni strip club na atajua zina exist.
At a times unakuta kama my father ananiambia, "Ukikuwa mkubwa siku unaingia hizo strips club." Unacheki? Why? Aniambii mbona nisiingie?
You'll be very curious.
Nisiingie, unaona?
Yeah.
So nikifika ile size nataka ku experience why did my father told me why should I not enter in those nini strip club. Unakuta sometimes pia tunataka ku experiment sana.
The government, venye the gentleman there said, has a big role to play, kwa sababu unapata that these strip clubs are wanakuwa registered under the guise of their bar.
Yeah. Yeah.
They sell beer.
Yeah.
So the liquor licensing board gives them the letter.
Yeah.
They go to the city council, they get their license, and the city council will haja investigate which kind of bar it is.
It's true. And sometimes hata it's not their fault.
Yeah.
Kama mimi naona advertisement mahali imeandikwa Easter Day Special. Mahali. Mimi naenda nafikiria ni kesha. Kufika huko ati Jamhuri Day celebrations. Mimi nadhani tunaenda huko ati speeches.
And but the flip side and the unfortunate thing on the other hand is life is about choices.
Very dangerous.
You make your choices and you live with them.
Yeah.
Si ndio? So it's up to you, yeah? One man's meat is another man's poison, au sio?
It's true.
Yes.
Tunaomba serikali ipatie our strippers go. Maybe si kupenda kwao. Maybe unajua economy imepanda.
Wamezivaa alafu wanaanza kutoa moja moja. JB, wacha ku Okay, but for now tumefika mwisho wa matatu.
Oh.
Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Kwa next week, hapa hapa kwa matatu.
Yeah.
Kwa hivyo
Please, during the weekend, donate blood. Don't go to these places, please. Yeah?
Na pia, visit us on Facebook and on Twitter.
Yeah. Yeah.
Give us ideas of the things you want to see on this show, comments, thoughts.
Yes. Facebook tuko kwa Matatu Sema Kitu, na Twitter tuko wapi?
Twitter tuko Matatu Kenya.
Very nice.
Follow us, au sio? Bye bye for now and God bless you.